Hello, Detective Anna. Robert Asgard. Do you know him? You killed him, didn't you? Oh, that was very big mistake.
Please, I can explain.
Got no time.
Hello! Karibu tena katika episodi nyingine kabisa ya The Scene. Naitwa Timoth Conrad Kachumia, director na host wa show hii mpya ambayo unaipenda na kuifuatilia kila siku. Kama ilivyo kawaida katika The Scene, kila wiki tunaweka scene ya tofauti yenye kitu fulani ambacho watu wataweza kupata nafasi ya kujifunza. Kupitia episodi ya kwanza ambayo tuliitoa, tukatoa episodi nyingine ya pili, na sasa tuko katika episodi nyingine, na imani kuna kitu umeweza kujifunza tangu tumeanza mfululizo huu wa hizi episodi za The Scene. Sasa katika hii The Scene ya leo kumekuwa na kitu fulani ambacho natamani watu waweze kukijua na kukizingatia katika kazi zao, hasa katika mfumo wa light, position pamoja na tofauti ya characters ambazo zinacheza katika scene fulani fulani. Kwanza kabisa, wakati unatengeneza story yako ama scene yako, lazima utambue kwamba kati ya two characters ambazo unakuwa nazo katika hiyo scene, nani yupo katika upande wa mtu mwema na nani yupo katika upande wa mtu mbaya. Kwa mfano, kama uko na character ya mtu mwema ambaye tunasema tumeshazoea kwa lugha yetu tunasema Sterling. Kwa mfano, Sterling ni mtu ambaye atatakiwa kuonekana very clear. Kwa katika lighting lazima atakuwa na muonekano tofauti na yule adui. Kwa hiyo tunaona kabisa tofauti wa Sterling na adui. Kwa hiyo wakati unatengeneza hii scene, make sure unaweka utofauti, unatofautisha between adui na yule Sterling. Katika scene hii tumeweza kuona upande ambao amekaa mtu wetu ambaye ni adui, amekaa sehemu ambapo nyuma yake ndo kuna light. Source of light iko nyuma ambayo ndo inatuletea mwanga. Kwa ufupi, huyu mtu ambaye anacheza kama adui hatakiwi kumulikwa mwanga mbele sana, kwa sababu itasababisha uso wake uonekane vizuri, alafu itasababisha macho yake yaonekane vizuri. Kuna siri moja labda nikumegee. Macho ya mtu yeyote ndio huwa yanatafsiri furaha yake, yanatafsiri wema wake, na yanakufanya unaweza ukamuonea hata huruma. Ndio maana wanasemaga hata nyani ukitaka kumuua usimwangalie usoni, maanake yale macho yake yanaweza akakutilisha hata huruma, au sio? Sasa adui akikaa kwenye seti ambayo atakuwa anamulikwa sana na mwanga mbele, itamsababishia uweze kuona udhaifu wake huyu adui na kuweza kuto kumuogopa kwenye filamu. Na si tu kuona udhaifu wake, lakini pia kumpenda. Unapotaka kumpenda mtu, kuna kitu unatazama cha kwanza ambacho mara nyingi katika lugha ya filamu tunakiona kupitia macho. Sterling, yule ambaye ni mtu mzuri kwenye filamu, utamuona very clear kwenye macho. Na ukimwona very clear kwenye macho, unaanza kumpenda. Kama ana hisia nzuri, ana motion nzuri, unaanza kumpenda. Lakini adui tunatengenezewa kabisa katika filamu, hatutakiwi kumpenda. Ndio maana utajikuta sasa adui anatakiwa aekee mwanga nyuma ili mbele asionekane vizuri. Kwa mfano, let's go. Hapa tuna good guy. Huyu ndo alikuwa upande wa mtu ambaye ni mtu mwema, au sio? Mwanga wote ukawa unampiga yeye moja kwa moja ili aweze kuonekana very clear na tumuone jinsi alivyo very innocent. Kwa hiyo huu ndo usawa ambao unaweza ukamweka mtu wako ambaye ni Sterling ama ni mtu ambaye ndio mtu mwema, au sio? Alafu huyu ndio adui. Sasa kwa mtazamo wa haraka haraka, kwa sababu source of the light iko nyuma, mbele lazima kutakuwa giza. Sasa itakusababisha wewe kumtafuta usoni, alafu ukimtafuta ukiona giza, automatically utamchukia. Utaanza kusema huyu jamaa naye mbona haonekani vizuri. Sasa hiyo inakupa chuki.
Oh, that was very big mistake.
Please, I can explain.
Got no time.
Kwa hiyo unavyotengeneza location yako automatic, wakati tu unatunga, tangu unatunga ile scene yako, hakikisha unatengeneza position za mtu kusimama ziwe ni sehemu ambazo taa yake lazima itakuwa nyuma yake, ili tusaidie kuweza kutengeneza kidogo face yake ikiwa hidden hivi haionekani, inakusababishia unaweza kumuogopa ama kumchukia au namna gani, au sio? Ya, kwa hiyo taa moja imetumika, taa kubwa kabisa imekaa pale, inaweza kuleta light, inaweza kuleta mwanga wa kusababisha ujamaa, mwanga uwe mkubwa nyuma yake, lakini pia yule good guy aweze kuonekana. Najua wewe filmmaker, wewe director, wewe cameraman ambaye unatamani siku zote uweze kutengeneza kitu kizuri. Ni kuahidi kwamba kupitia The Scene kuna vitu vingi vizuri utajifunza. Endelea kuwa na sisi kupitia chaneli yetu ya Timamu Movies, endelea kuwa na sisi kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook, Twitter na akaunti zingine ambazo za mitandao ya kijamii. Tunakuwa tunaweka episode mpya kila wakati. Adui amekuja.
Saizi ni saa 9 kamili. Asanteni kwa kushiriki.
Sawa. Tumetumia muda mrefu kidogo kushuti scene hii, sio kwa haraka haraka namna hiyo. Tumetumia muda mrefu. Tulianza saa 2 nafikiri, tulianza saa 4 mpaka imefika saa 9 sasa hivi ndio tumemaliza hii scene.
This is just a beginning. Tutakuwa tunatoa video mara kwa mara. Hakikisha tu umefollow Instagram page yetu kama Timamu Movies, Instagram, Facebook, Twitter, au sio bana? Na umesubscribe na kuturn on notification kwenye channel yetu ya YouTube kama Timamu Movies. Kama wewe ni mfanya filamu, ni muigizaji, hapa ndipo mahara sahihi kwa kupata darasa la jinsi gani unaweza kutengeneza scene.